Hey my people, once again this is the Cool Kid. Guys, niliwa promise in the next hours nitakuwa na Fei hapa. Mnakumbuka the previous story yenye nimewambia before akuje. Acha nisiibe mtihani before ajue. Okay, acha kwanza nimuelezee chenye inafanyika, lazima nimjulishe. Si ndio? Ama ni vipi mafans? Si unataka kujua hiyo story?
Of course.
Okay, so Fei, leo niko na good news.
Yes. Good news.
Yesu anarudi.
Charudi tuende.
Lakini simaanishi good news ya Bible. Yaani niko na jambo njema, niko na jambo njema. Sasa Fei, venye nimekuwa nikipitia hapo hapo mtandaoni, kuna huyu msichana kwa jina la Mwende alinipigia simu, alinitext WhatsApp.
Yes.
Juzi, kwanza ni juzi. Ni saa 3, sio saa 3, ilikuwa ni saa 12 nding. Unakumbuka saa 12 nding nding. Akatext, "Hi the cool kid, you are speaking to Mwende, I'm from Mombasa." Nikamwambia, "Okay, I'm the cool kid. Ulikuwa unasema aje?" Kanambia, "Mazee, mimi naomba tu unisaidie." Ah, mimi hata nikafikiria mpotea njia. Unaona vitu kama hizo. Ah, nikamwambia mpotea njia, nikamwambia hapana, sijapotea njia. Ndio nimepotea njia, lakini kuna huyu msichana kwa jina la Faith ambaye ananifurahishaga sana. Nimekuwa nikiwatch hizo kipindi zako kwa YouTube na manzee mimi namuoneaga tu huruma. Huyu msichana si anateseka sana. Si mimi niko hapa single. Nikajua basi Fei amekuwa akizunguka na mimi ni nani acha nisikize hii story vizuri. Sasa kanielezea venye anakupenda. Ehe, anakupenda. Juu wewe ni mpolite, wewe ni understanding, huna maneno mingi. Anaona wewe tu, wewe ndio kipenzi chake cha roho. Anaweza groove na wewe vizuri venye anataka. Akikwambia baby, today tunaenda beach Diani. Ah, Fei anasema tu no problem darling, we can just go. Fei, aki leo usiende tukakule tu nyama mbuzi yenye imepakwa matope. Unasema tu yes, let's just go. So, yeah, that is the good news, but also there's a small, slight part of it yenye alinielezea pia hiyo story, akanambia yes, amekupenda ndio, lakini ako na mtoto.
Mm.
But yeye ni lesbian. Lakini ako na mtoto. Ah, mimi nikamuuliza kwani kulifanyikaje hadi ukapata mtoto? Akaniambia ni mamangu, ibilisi mamangu. Hajaijua mimi ni lesbian. Sasa aliniharakisha akaniambia, we msichana wangu, mimi nataka unipatie mwanangu. Mwanangu namtaka, aniite nyanya, nyanya nataka uji. Ah, Fei nice amekuwa akipewa hiyo pressure ati Fei. Mwende amekuwa akipewa hiyo pressure na mama yake, unaona? Sasa venye amekuwa akipewa hiyo pressure, akaenda tu akatafuta tu kijana barobaro. Akasema we oya, nataka mimba. Kama alienda. Oya cheki umesimama hapo hivyo manze, mimi nadai mimba. Kuja twende unipe. Ndio hiyo. Akashika mimba. Akazaa mtoto mrembo, mtoto brown. She's 2 weeks old, anaitwa Fatma. Just 2 weeks old. Only, only.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nakuuliza aje?
Mm.
Ako na mtoto ndio, lakini amekupenda. Itakuwa vipi jamani? Alafu sasa good news sasa hapo akasema aki mimi niko tayari kumfanyia Fei anything. Kama ni fair, aki nimtumie hata 5K sasa aende Mombasa, akuje. Akuje tu nimuone.
Mm.
Wewe unaona je story?
Si mbaya
Kumbuka hata mamako hapo penye yako anataka mtoto, anataka mjukuu. Na huyu tayari ako na mjukuu. Eh? Si hiyo ni kitu kingine mzuri sana.
sana.
Sasa utamaccept na mtoi ama?
Ukipenda mtu nafaa umpende na kila kitu yake.
Okay.
Yeah. So ukipata umependa dem, lazima utapenda mtoto pia.
So we ujali hata kama hao wengine walikucheza na wanaume, lakini huyu sasa ujali kabisa.
Na ukiangalia situation, okay, hatuwezi kataa mtoto. Mtoto ni baraka, it's a blessing. So lazima utapenda mtoto na mamake.
Okay, so my people, acha tu nimpigie simu, msiseme ati mara De Cool Kid anadanganya. Mimi sijai danganya, sijai danganya mbele ya Mungu. Niko na namba yake hata hapa. Niko na namba yake, acha nimpigie tu simu tu saa hii tu. 0754 12 88 28. Msije mkasema mara ati De Cool Kid anadanganyaga kwa show yake. Mimi sijai danganya wase. Sijai danganya. Si unasikia inaingia?
Mm?
Naitana.
Mm.
Hey, hello.
Yeah.
Hey, sasa.
Poa.
Unaongea na De Cool Kid.
Yeah.
Yes, unakumbuka nikikwambia nitakutafutia yule mrembo wako manzee mwenye ulikuwa umemcheki pale YouTube akakufurahisha vibaya sana kwa jina la Faith?
Yeah.
Sasa hivyo mimi nimekupigia simu juu mimi nishaunganisha kila kitu. Sasa ni wewe tu jitetee. Hebu sasa jitetee hadharani akusikize. Maana alikuwa ananidoto mara ya kwanza akaniambia wewe The COOLKID wanidanganya. Sasa nimpatie simu uzungumze naye, si ndio?
Ah, mpe.
Haya.
Hello.
Yes, hey, niambie.
Ah, mambo.
Poa,
Niko poa na wewe?
niko poa.
Okay, nimetafutwa na COOLKID nikaambiwa story kuhusu. So nataka ni confirm kaa hiyo hata ameniambia ni ukweli.
Nikaambia nilikuwa nakutafuta.
Mhm.
Si nilikuwa nakuona unang'ang'ana na ule demu wako, nikakwambia, nikamwambia nitafute mimi niko single. So mimi
Mm.
nikamwacha nikutafute nikuone.
Na ameniambia ati uko na mtoto.
Niko na mtoto sahii ako na 2 weeks.
2 weeks.
Ah, ama kuko na mtoto ni vibaya Fei?
Ah, si vibaya. Mtoto ni baraka.
Ama huwezi ni niko na mtoi?
Ah, hapana.
Ni aje?
Ukipenda mtu lazima utapenda na mtoto.
Asajua sio tena nitakuwa nimefanya vizuri, nitakuwa nimekutangulia, nimekuzalia katoto. Sasa unajua huwezi ukazaa.
Siseme hivyo ati siwezi kuzaa.
Sasa utazaaje? Sasa unaona ukizaa wewe nao utakuwa sasa umeanza kuniboa, utazaaje sasa?
Hey, okay, lakini ni sawa, tutaongea mingi basi baadaye.
Na tuongea si nilimwona nini, nikipata namba yako si itakuwa sawa basi.
Yeah, atakupea namba yangu.
Hapo basi.
Yeah, na uko sure unasema ukweli umenipenda ama ni kunidanganya tu?
Ai, mbona unauliza? Mbona unauliza? Ah, mi baby wa sijui kuchezea mtu msimu.
Siku hizi wasichana wanapenda kila mtu. Eh?
Ah, ni najua bebe, najua mimi ni huwa nakuona umetulia, unanga mambo mengi, unaona?
Kweli sina mambo mingi.
Juu unajua ingekuwa ni mtu mwingine yule demu ungemtwanga mabao mbele za watu.
Lakini kaamua kutulia.
Sasa usijali, lakini mi siwezi nikakudanganya hata tu hata na niko yaani nakutafuta kabisa mpaka nikupate.
Haya, sawa, umenipata, tutaongea baadaye. Haya.
Na sasa inakuwaje ile mambo nafaa wewe umtumie aje zake Mombasa bwana? Ah ah.
Sitaongea na Fei, si mwanzo hata hii sikukuu akipatikana itakuwa poa mwanzo.
Haya.
Haya, sawa.
Hapo.
Haya.
Na mimi pia si unajua lazima nikunywe maji juu koo yaniuma.
Ah, hiyo lazima hiyo, sitajua dereva akibeba mtu mpaka alikosea.
Basi ni sawa, hamna shida.
Ataongea.
Lakini mi mzuri, siona mi mzuri, mi natimizanga ahadi.
Ah, wewe nakuona wewe mzuri sana mpaka hata itabidi kufuatilia mpaka TikTok nawe pia.
Jina tu ni moja, bado tu ni The COOLKID.
Si niliona pia hiyo. Mimi nakufuatilia sana mpaka like Mungu apate.
Hamna shida. Haya.
Hapo.
He. Mtazamaji, mmesikia na masikio yenu. Fei, nilikuwa nakudanganya?
Hapana.
Nimesema anything yenye iko out of yenye amekwambia?
Ah.
The COOLKID ni msema kweli. Sijaidanganyana. Lakini sasa Faith, unajua mtu kama mimi ningefanya hivi. Hiyo ni according to me. Na sijui wewe utaiona aje. Mimi kama msichana ameshazaa mtoto na mamangu huko nyumbani pia tambui story yangu. Hai. Mi ni nani nisiniwahi mtoto? Niende nikamintroduce mapema mami niko na mtoi.
Yeah.
Hey, ama ni mbaya?
Na si mbaya.
Alafu unangoja nini?
Hata sijui nangoja nini. Ni hivyo tushakafunga.
Anyway, thank you so much guys. Aki msana amekuwa na bahati hapo hivyo. Kama huyu lakini mimi hata hii story pia imeni nice sana. Yenyewe huyu msichana at least aliniambia mwanzo mimi The COOLKID niko na mtoto. Unajua hiyo ina make sense kuliko apate Fei waanze ku groove ndambie Fei ati personal ati niko na mtoto, alafu misunderstanding in arose very quickly. Mimi naye ni nani, mimi Fei anakuja kuniblame mara The COOLKID mbona hukuniambia yule msichana na mtoto? Lakini vizuri mwenyewe nimefikisha ujumbe venye nimeambiwa, sijaongezea lolote wala sijatoa lolote.
Anyway, thank you so much guys for watching my show. This is the COOLKID once again. My guest over here anaitwa Fay. Kama kuna mwingine bado anataka kutuma pesa za kwenda Mombasa 5K, no problem. Thank you so much. Bye bye.